Dada yangu, ukiwa mkaidi nitakukomesha.
Hivyo ni kavwe. Hivyo mtoto mdogo kama wewe unaweza kunitisha mtu mzima kama mimi? Na mimi ndevu kama hii yote. Sasa sikiza nikwambie. Utake usitake, dada yako nitamuoa. Kwa sababu nishakubaliana na mama yenu na nishatoa kila kitu. Kilichobaki ni kumuoa tu na kumweka ndani. Wewe unanipinga kama nani? Tena siku nyingine ukinisimamisha, kitu nitakuja kufanya utajuta katika maisha yako. Kunguni wewe.
Ah, kumbe haunijui, safari nitakukomesha.
Chita mwanangu, umeshapata mchumba, kilichobaki wewe kuolewa na mahali katoa. Si unaona hali zetu zilivyokuwa ngumu, tunakunywa uji, hali haieleweki. Kwa hiyo bora mwanangu uolewe.
Sawa mama, lakini mimi umri wangu ni mdogo, sistahili kuolewa, natakiwa niwe shule.
Mwanangu, we kama unasema unastahili uwe shule, si ungefaulu? Sasa mbona umefeli? Hapa nyumbani unataka kufanya nini? Unataka kuzaliana hapa ulete watoto? Hapa lazima uolewe. Sitaki kabisa kuniambia wewe bado mdogo. Bado mdogo nini wewe? Wakati ushatimia kuolewa. Lazima uolewe, tena usiniletee ujinga kabisa. Umeelewa? Bila hivyo nitakufukuza hapa nyumbani. Yaani lazima uolewe, sitaki.
Dada, usijali, nitakusaidia.
Minele, wewe ni mtoto mdogo sana, huwezi kunisaidia mimi. Hata hivyo mama kashaamua, basi tena tuache tu.
Hapana, wewe umri wako bado mdogo, nitakusaidia dada.
Sawa mdogo wangu.
Mama, kama tulivyokubaliana na pia nikakuahidi nitaitunza familia yako. Pia hizi siku mbili tatu nitakuja kumchukua mke wangu na pia nitamtunza kama tulivyokubaliana. Najua tuliaminiana, ndio maana ukanikabidhi mtoto wako.
Sawa baba mkwe wangu, nitashukuru sana hivyo vyote unavyoongea ukinitimizia.
Usijali kwa hilo mama, mpaka nimekuja kumchumbia, maana kule mtoto na malengo naye. Siwezi nikamchezea na kumwacha, ila nitamtengenezea maisha mazuri ya kesho, kwa sababu najua una kipindi kigumu sana mamangu, na una msaada aina yoyote, lakini mimi kuanzia sasa nitakuwa msaada wako, na ukiwa na shida aina yoyote usisite kuniambia. Sio, umeelewa mama?
Nimeelewa sana baba mkwe wangu, usiwe na wasiwasi. Sisi utulee sasa kama wazazi wako, na mwanamke ule umtunze.
Sawa. Basi haya mama, mimi natoka.
Makoba, si nilikwambia uachane na dada yangu? Au unataka tuoneshane ubabe?
Kwani kinachokuwasha nini? Na kuingilia mambo ya kuhusu wakati mimi na mamako tumekubaliana na nishatoa kila kitu kwa ajili ya kumuoa dada yako. Wewe unapinga kama nani? Na kila kuwasha nini wewe? Sasa sikiza nikwambie, sihitaji usumbufu. Na wewe mwanzo na mwisho kukanyaga pa kwangu. Na ukikanyaga siku nyingine kitu nitakuja kufanya. Na hisi dunia itanichukia. Mbwa wewe, toka hapa.
Makoba, nakupa onyo la mwisho. Ukiendelea kumfuatilia dada yangu.
Usinitishe wewe. Wewe mtoto mdogo sana kama digidigi tu. Sasa nakwambia hivi, iko kipindu kipindua kitapinduka kwako na kitakufanyia kitu kibaya.
Mama, unachofanya sio vizuri. Kumlazimisha dada aolewe wakati bado mdogo. Unafikiri baba angekuwepo angekubali? Cheki dada kasusa kula.
We mtoto, shika adabu yako. Unasema eti mimi dadako namuozesha bado mdogo. Dadako mdogo ule wakati kashakuwa shule kafeli. Eh? Sasa bora aolewe, unataka akae nyumbani hapa azaliane ovyo? Tulee watoto wasiokuwa na baba. Kwa hiyo nyamaza huo mdomo wako. Sawa? Yule ataolewa. Huwezi kuniambia mdogo, lazima nimuozeshe.
Sasa mama, utake usitake, hataolewa.
We mtoto, koma kabisa maneno hayo, mimi siyataki kuyasikia. Yule dadako lazima aolewe. Kwa nini unasema eti asiolewe? Kwa nini unasema asiolewe? We kama nani? Unanipangia mimi? Huwezi kunipangia. Nyamaza kabisa mdomo wako, sitaki kuusikia. Sawa? Mjinga mmoja wewe.
Sasa kama unabisha, nitaliingilia kati hili swala.
Nakwambiaje dadako ataolewa. We kama nani unaniambia kama hivyo wewe mtoto mdogo? Kwa nini unaniambia hivyo? Sasa usiniambie hiyo kauli yako tena, sitaki kuisikia.
Nishakwambia.
Sasa ataolewa. Ataolewa. Ala.
Dada, si nilikwambia nitakusaidia? Sasa mbona tena umesusa kula? Wakati mimi na wewe tulikubaliana, sasa kwa nini unalialia? Sipendi kukuona kwenye hali hiyo wakati na uwezo wa kukusaidia. Sasa kuanzia leo sitaki kukuona unalia wala unahuzunika, nitakusaidia. Baba, nimekuja mbele ya kaburi lako kumshtakia mama. Mama anataka kumwozesha dada wakati umri wake bado mdogo. Mimi sikubaliane naye kabisa. Maamuzi yoyote nitakayoyafanya ni kwa ajili yako.
Chito, mtoto mrembo sana. Sijakosea kutoa barua na kukoa. Sasa sikiza nikwambie, kuanzia sasa ushakuwa mke wangu. Kilichobaki ni kukuoa tu na kukuweka ndani. Maana katoto kazuri sana. Nilikuwa nakusalandia muda sana. Nikaangalia hapa kijijini kuna watu wana visu vikali. Nikaona bora nikuchumbie mapema kabla watu hawajakugusa, ili nianze mimi mwenyewe kufungua ukurasa. Lakini kama ndoto vile, mama yako alinikubalia. Na kwa sababu ya tamaa naonekana mama yako anaziki sana, ikabidi nitoe kila kitu kwa sababu yako wewe. Au unasemaje?
Koma wewe. Tena ushinde uishie hapo hapo. Wewe si babangu kabisa wewe. Na madevudevu yako hayo. Wewe haitowezekana mimi unioe. Makubaliano yenu wewe na mama, sio na mimi. Umenisikia wewe? Alafu sitaki unifuatilie.
We mtu mzima wewe. Una miaka 16 sasa. We mtoto. We vipi wewe? Sasa sikiza nikwambie, sitaki mimi kupotezeana muda, kwa sababu ushakuwa mke wangu na nishatoa kila kitu, na huwezi kunipinga. Na huwezi kupinga, utake ustake, nitakuoa tu. Na ukikataa kitu nitakuja kufanya wewe, nitakufinya.
Hauna taya, mtu mzima ovyo. Hivyo unataka kunioa mimi wewe? Unataka kunioa mimi na kuuliza? Ukiendelea kunifuatilia nitakushtaki.
Umshtaki nani? Yaani nikakuoa kuweka ndani, sijui kama kuna mtu anaweza kukuona. Nitakufungia ndani kila kitu muno. Kula utakula humo ndani na kunywa utakunywa humo ndani. Mtoto mzuri kama wewe ni kiurahisi kabisa nikuache.